Mzee baba hapa Gawaza Mohamed. Sasa leo hii nataka nikufahamishe jinsi gani mtu anaweza kutengeneza dishwashers kuna ikawa vizuri bila tatizo lolote. Dishwashers ni sabuni ambayo inatumika mara nyingi sana katika sabuni ambayo inatumika katika kuoshea vyombo, kuoshea vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana jikoni. Kwa leo hii nitakufahamisha hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho mpaka. So cha kufanya sasa, baki na mimi, endelea kuangalia hii video mpaka mwisho kabisa. Kwa hiyo utafahamu hatua ya kwanza na hatua ya mwisho. Lakini katika video ya kwanza hii nitaelezea tu malighafi ambazo zinahusika moja kwa moja jinsi gani unaweza kutengeneza dishwashers na ikawa vizuri bila tatizo lolote. So katika video ya pili nitakufahamisha kwa vitendo. Unaanza hiki, unafuata hiki, unafuata hiki. Kwa hiyo usibonyeze alama yako ya button ya kuzima, don't power off. Kwa hiyo acha hivyo hivyo, utafahamu hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Gawaza Brain hapo, Mohamed Gawaza Harab. Yes, actually bila kupoteza muda kuna vifaa ambavyo vinahusika ambavyo moja kwa moja nitakufahamisha hapa. Cha kwanza kabisa utakuwa na sulfonic acid. Nadhani hii matumizi yake katika video nyingi huwa ninaelezea. Leo hii tutatumia katika kutengeneza dishwashers. Na kitu cha pili tutakuwa na SLES au jina lingine inaitwa Ungarol. Nadhani matumizi yake wengi sana wanafahamu. Leo hii vile vile itakuwa katika utengenezaji wa dishwashers. Kitu cha tatu kitakuwa na soda ashlight. Vile vile matumizi yake nadhani yanafahamika. Katika video nyingi nimeshawahi kuelezea jinsi gani inafanya kazi, jinsi gani ina work best katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Na leo hii tutakuwa nayo katika utengenezaji wa dishwashers. Na kitu kingine tutakuwa na glycerin. Nadhani vile vile hii matumizi yake yanafahamika, inafanya kazi ya kuleta utelezi katika sabuni. Na hii katika dishwashers itakuwa na kitu kingine itakuwa na rangi. Hii ni perfume, itakuwa na perfume au fragrance ambayo inafanya kazi nzuri sana. Zipo za aina nyingi, kuna rose, kuna apple, Casablanca, pineapple, lemon na kadhalika. Vile vile tutakuwa na rangi. Hii rangi ni ndani ya zambarau, japokuwa zipo za aina nyingi, kuna rangi ya blue, kuna rangi ya pink kama hii, kuna rangi ya kijani, nyekundu na zingine nyingi kabisa. Hivyo ni vitu vya muhimu. Kuna vitu vingine vya hapa kama hii inaitwa Alka 2. Hii inafanya kazi ya kuongeza uzito katika sabuni yetu. So leo hii tunaweza tukaitumia hii katika kutengeneza dishwashers, na tutakuwa na kitu cha ziada ambacho inaitwa CDE, coconut diamide. Vile vile inafanya kazi nzuri sana, inafanya isababisha sabuni ikawa na uwezo wa kutoa uchafu katika vyombo vyako na vingine. Na vile vile tutakuwa na kitu kingine ambacho kinaitwa formalin. Hii kazi yake ni preservative, inafanya sabuni inakuwa nzuri bila matatizo yoyote kabisa. So baada ya sabuni yako kuitengeneza itaonekana kama hivi. Na kuna povu juu, kwa hiyo povu mpaka kutoka utaacha itulie kwa muda wa masaa kadhaa tu, na ile povu litatoka, sabuni itabakia kuwa nzuri nzito, bila tatizo lolote. Kuna vifaa ambavyo sijavizungumzia hapo, nadhani nitavitaja hivi mbele. Na hii sabuni yetu baada ya kutengeneza imeshakuwa hivi dishwashers, tulikuwa hatuna package nzuri tukafanya humo. Vile vile kwa rangi ya blue na hiyo hapo, kwa rangi ya pink inaonekana kama hivi. So ukiwa umependa jinsi gani ya kutengeneza dishwashers, chukua namba zangu za simu kisha nitafute, nitakuelekeza kwa vitendo hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho jinsi gani ya kutengeneza dishwashers. I say big up sana sana sana, asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu.
Nadhani umeenjoy sana, vitu vingi sana nimeshaelezea hapo, jinsi gani unawezekana ukaandaa vyombo vyako, jinsi gani unaweza ukatengeneza dish washers. Sasa katika video ya pili nitaelezea kipi unaweza ukafanya, lakini video hii sitaitoa leo, nitaitoa soon, siku za mbele. Japokuwa kwa wale ambao wananifuata moja kwa moja WhatsApp huwa tunawafahamisha na naelekeza jinsi gani unaweza kufanya kwa gharama nafuu kabisa. Ikiwa umependa jinsi gani unataka kufahamu kipi na kipi kinajiri, njoo WhatsApp, namba zangu za simu chukua hapo, hiyo ya Tigo au namba ya Airtel inapatikana WhatsApp. Nitakufahamisha hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho jinsi gani unaweza kutengeneza dishwashers kwa gharama nafuu kabisa kabisa kabisa. I say thank you. Big up Mohamed Gawaza au Gawaza Brain. Usisahau kusubscribe, kushare, like, comment. Hara.
Kusahau kitabu chetu cha kijasiriamali kina masomo mengi kabisa. Ikiwa upo interested kununua kitabu, gharama 7,000 tu kwa njia ya soft copy. Usisahau kununua hichi kitabu kwa sababu kina masomo zaidi ya 15 ndani yake. Utapata vitu vingi vingi kabisa. I say niseme tu asante sana kwa ambaye tayari umesha subscribe na wewe ambaye tayari unanifuatilia kupitia YouTube channel yangu. Hara, big up, thank you.